MCL Digital.
Serikali wilayani Kilindi mkoani Tanga imesema kiongozi yeyote ambaye ataonekana kubaki nyuma katika makubaliano yaliyofanyika kwenye suala la kupandisha ufaulu kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari atachukuliwa hatua kali za kinidhamu ikibidi kuwajibishwa. Maagizo hayo yametolewa na mkuu wa wilaya ya Kilindi Sauda Mtondoo kwenye kikao cha wadau wa elimu kilichofanyika wilayani humo na kuagiza viongozi kushirikiana, ila ambaye atabaki nyuma atachukuliwa hatua za kinidhamu.
Niwaombe sana maafisa elimu na wataalamu wote ngazi ya wilaya kusimama katika nafasi zenu, na anayeshindwa kuwajibika tusishoke na wala tusishindwe kuweza kumchukulia hatua. Na sisi tutaendelea kufuatilia, tukiona kwa kweli mnatukwamisha, na sisi hatutashindwa kuona kutoa mapendekezo kwa wenzetu kuona kwamba hawa watu wameshindwa kutimiza wajibu wao, tunaomba mchukue hatua.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Kilindi Glasian Makota ameonya watumishi na wananchi kuacha tabia ya kunyoosheana vidole kutokana na kushuka kiwango cha ufaulu cha wilaya hiyo na badala yake wajenge timu kwa ajili ya kuhakikisha ufaulu unaongezeka.
Nyoosha vidole kwa halmashauri, tunafeli kwa sababu ya halmashauri, kwa sababu ya afisa elimu. Wewe umepumzika, wewe ni mwenyekiti wa kijiji, wewe ni mtendaji wa kata, wewe mratibu elimu kata, una wiki nzima hujakwenda hata kuangalia mahudhurio ya walimu, hujaenda hata kuangalia nini kinafundishwa, hujaenda kufanya nini, umekaa unasubiri nani afisa elimu wa wilaya. Haiwezekani. Kwa hiyo hili lazima tukubali sisi wote, ni la kwetu.
Mdhibiti ubora wa elimu wilaya ya Kilindi Julius Kibwana ametaja mikakati walioiweka ikiwa ni pamoja na kupewa adhabu kwa wanafunzi watakaobeba mimba, marufuku wanafunzi kuzurura, kucheza kamari na kuingia kwenye mabanda ya televisheni.
Mikakati ambayo imejadiliwa hapa ni kwamba kwanza, wanafunzi waliopewa mimba nao wapate adhabu, waadhibiwe wale waliopata mimba. Vile vile kuna azimio la kusema mkuu wa wilaya apige marufuku shughuli za unyago na ngoma kwa wanafunzi. Alafu wanafunzi wapatiwe chakula cha mchana. Nyingine, zitengenezwe sheria ndogo ndogo za kudhibiti utoro, kama vile wazazi walipe shilingi 1000 kwa siku mtoto anapokuwa hakuhudhuria shuleni na zingine. Vile vile wanafunzi washirikishwe katika shughuli za kuzalisha chakula kwa kushiriki katika EK ili wapate chakula kiwawezeshe kuwa na mahudhurio mazuri shuleni.
Aidha, baadhi ya walimu wakuu nao walielezea changamoto wanazokutana nazo ikiwemo miundombinu mibovu ya barabara za Kilindi katika kutekeleza majukumu yao ya kielimu na kuomba ngazi za juu kufanyia kazi ili kuongeza ufanisi kazini.
Kweli ubovu wa barabara huu unatuchelewesha kufanya majukumu mengi sana. Kwa mfano vikao kama leo kuna wiki ya wadau wa elimu, ndio kama hivi tumekwama hapa, tunachelewa. Kwa kuna documents za kupeleka halmashauri tunachelewa, inakuwa ni ngumu kufika, na hata sisi kutembelewa kuweza kukaguliwa mara kwa mara inakuwa ni tatizo, ni changamoto kwa ajili ya ubovu wa barabara.
Wilaya ya Kilindi ina shule za msingi 111 na sekondari 22 ambazo zote ni za serikali zenye jumla ya wanafunzi 81,974 wakiwemo wasichana 73,791 na wavulana 8,183 kwa msingi na sekondari.
Kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.